MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kakangu.
Mashallah, alhamdulillah. Kwanza mimi napeana shukrani za dhati kwako kwa kuweza kuanzisha khairi kama hii ya kuswali katika kiwanja hichi cha Dandora Stadium, na ukapendekeza mimi ndio niwe ni khatibu wa kwanza katika khairi kama hii ulioanzisha wewe.
Naam. Naam. Alhamdulillah. Naam.
Lakini tu baada ya kupatia shukrani kama hizi, napendelea nijue ni muda mrefu umekuwa Dandora, mbona wakati huu ndo umefikiria kuwaleta watu kiwanjani na kuswali salatul Eid?
Naam.
Je, kabla hapo ulikuwa swali wapi, au ni kitu gani kimekupelekea uwalete hapa?
Mashallah. Naam. Inshallah. Kwanza natoa shukrani pia kwanza kwa ujio wako. Kama shekhe wetu, ndugu yetu, kijana wetu, lazima tukupatie nguvu. Na hakuna kitu kizuri kama watu kupenda kwa kiona vijana wakiwa mstari wa mwanzo katika mambo ya dini. Sasa inawapatia nguvu, unawashajiisha, wanaona vijana pia kumbe wanaweza pia kufanya kazi ya dawa. Pili, swali lako kuhusiana na msikiti, kweli kwa muda mrefu tumekuwa tukitamani sisi kuswalia katika uwanja. Hiyo mida yote tumekuwa tukiswalia msikitini, lakini kipindi hiki tukaona hapana, kuanzia Ramadhani tulikuwa tumepanga na natarajia pia nilikufahamisha, lakini Ramadhani Idi ambayo ilikuwa ni Idul Fitri halikuweza kufanikiwa kwa sababu za sababu ambazo hazikuweza kufanya nini kuepukika. Lakini hivi sasa alhamdulillah, Allah ndiye ameweka taufik. Unajua kila jambo ni Mwenyezi Mungu kulipanga, sivyo? Na hivi sasa kwa kweli Mungu amejalia na alhamdulillah, watu walikuwa na wasiwasi wakishangaa watu watatoka wapi, watakuja vipi? Nikakumbuka kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia waadhin fi nnasi bilhaji ya atuka rijalan.
Bilhaj rijala.
Na hii tumeona sisi kwetu, wallahi tumeshuhudia watu wamekuja kwa wingi, na alhamdulillah kuonesha kwamba mwakani watu watakuwa wengi insha Allahu Ta'ala.
Kwa hiyo yani unakusudia kwamba alhamdulillah kule sisi kuja kuswali kiwanjani ilikuwa ndo jambo linalostahiki, kwa sababu msikiti haingeweza kubeba watu hawa.
Barakallah. Kweli kwa macho pia natarajia tumeona watu walikuwa wengi sana. Sasa tukaonelea, wajua kwa msikiti tulikuwa tukiswali tunapata ya kwamba wakati mwingine tunaswali mpaka nje. Tukafikiria kwamba je, wacha tuifanyie kiwanjani. Na kweli unaona katika haya maeneo kuna Dandora Phase 3, kuna Dandora Phase 5, kuna Dandora Phase 4, kuna Phase 1, kuna watu wametoka mile 7, kuna watu wametoka sehemu za Korogocho, wengine wametoka Kariobangi North. Yani watu wote mpaka Molem kuna watu wamekuja. Sasa kwa kuonesha hii ndiyo sehemu ya mwanzo, na tukasema kwa nini tusiswalie kwa stadium ambaye ni ya kimataifa. Sikiza hii, niliwaambia Waislamu, insha Allah tunakwenda kuswalia katika uwanja wa kimataifa, na yule ambaye anayekuja kutoa hutuba ni shekhe wa kimataifa. Hata kama kuna watu wanasema oh, sisi tunajua, na Allah atakulipa, ni shekhe wa kimataifa, na imamu aliyeswalisha ni imamu wa kimataifa, na Waislamu ambao walikuja pia ni Waislamu wa kimataifa. Sasa mbona tusifanye hivyo?
Mashallah.
Tufanye mambo ya Mungu ya kuwa ya juu.
Na wallahi kama mimi nitasema ni achievement kubwa sana, kwa sababu Idi hii imegawanyika mara mbili.
Alhamdulillah.
Kuna wanaoswali kesho na sisi tumeswali leo.
Naam.
Na hivyo hivyo kiwanja kilikuwa kimekaribia kujaa nusu nzima ya kiwanja.
Naam, alhamdulillah. Naam.
Lau tungeswali sote siku moja, mimi natumai kiwanja kingejaa zaidi.
Ingejaa. Ingejaa.
Kikubwa yani namuomba Allah kuwekea katika mizani ya hasanati yako haya mengi ambayo kwamba unafikiria kuyafanya kwa malengo ya kuwafaidisha jamii, lakini tu hakuna kizuri kinachofanywa bila changamoto.
Allahumma amin. Sote sote. Sote inshallah. Inshallah. Ni kweli Sheikh.
Je, kuna changamoto zozote umepata? Sisemi usitaje ni changamoto zipi, lakini tuelezee labda kuna changamoto umepata na zimekufunza nini changamoto hizo?
Naam, naam. Swali lizuri sana, lakini mimi nitajaribu kulizungumza kwa njia ambaye ni nzuri nisiwakwaze watu.
Kabisa.
Kwa kweli nimepata changamoto ambazo kwanza tukijaribu pale mwanzoni tukisema tunataka kuja kuswalia uwanjani, ya kwanza watu walikuwa wakiuliza, vipi tutaswalia kiwanjani? Tumezoea kuswalia msikitini. Hakuna haja kuswalia katika uwanja. Hii ni ya kwanza. Ya pili, nasikitika ya kwamba ule umoja na watu kuweza sisi kushikamana kulikuwa kidogo na mtihani. Watu wanasema kwa nini umemwalika fulani, kwa nini sijui kitu gani, lakini nikawaambia kila kitu ni Mungu amepanga.
Kama Allah alikuwa amepanga ni yeye atakuja, ni yeye, na ilikuwa imeandikwa yeye ndio atakuwa wa mwanzo. Alhamdulillah. So kulikuwa na changamoto huku, watu wanapinga, wanasema twende katika kiwanja kingine, wengine wanasema hapa kweli hii pesa tutaweza kustahimili kulipa. Hey, mambo mengi, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tumeweza. Naam.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hukupata changamoto kwa wahusika wa hichi kiwanja kutokupatia kiwanja, lakini umepata changamoto kwa Waislamu wenzako ambao kwamba ungetarajia ushirikiane na wao kufanikisha hili jambo.
Ndugu zetu kabisa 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 kabisa.
Mashallah. Sasa ni lipi neno lako hasa kwa jambo kama hili lililokupatia changamoto na mafunzo kwa wale wengine ambao kwamba wanafikiria kufanya kama hivi, unawapatia nasaha ipi?
Mimi kwa ufupi ili nikitizama wakinitizama sasa, nasaha ambayo mimi naweza wapatia, siku zote ukifanya kitu kwa ajili ya Mungu, fanya kwa ajili ya Mungu. Usitake watu eti ya kwamba wao ndio wakusupport. Siku zote ukisapotiwa na watu utafeli, lakini siku zote ukifanya jambo ukimtarajia Mungu na umtegemee yeye, wallahi utafaulu. Mimi nataka niwaambie ukweli ni ya kwamba hatukuwa tunatarajia watu watakuja, na watu tulikuwa tunajua watakuja 20, 50, 100, lakini ajabu leo watu wamekuja nusu uwanja, kuonesha kwamba mwakani kiwanja kizima kitajaa. Kwa hivyo tunawapatia nasaha wale ambao watataka, ni jambo ambalo ni sunnatul mahjura, kwa kweli ni sunna ambayo imehamwa, ambayo Mtume sallam ndiye ambaye ni mtume wetu ambaye alianzilisha sisi kuweza kuswali katika uwanja, ambaye ni sunnatul muakada. Kwa nini na sisi tuswali katika uwanja? Ndiyo tukaonelea wacha tuswali katika uwanja. Kwa hivyo nawahimiza insha Allah pia wengine waige mfano kama huu, na sisi pia tumeiga mfano watu wengine ambao pia walianzisha program kama hizi za kuswalia kwa uwanja, na ambaye pia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiye mwanzilishi. Barakallahu fik.
Alhamdulillah, wallahi nimefurahi sana tu. Napenda kueleza watazamaji kwamba swala moja katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina ni sawasawa na swala 1000 kwa msikiti mwingine usiokuwa Madina na Makka na usiokuwa Baitul Maqdis, ni sawasawa na swala 1000. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawacha sehemu ambapo kwamba swala moja ni sawasawa na daraja 1000, akaja akaswali kiwanjani, kuonesha kuna umuhimu sana wa kuswali kiwanjani. Hata msikitini tuwatia watu dhiki na wanakuwa ni wengi, lakini kiwanja kinawapatia wasaha watu wengi zaidi. Mimi wallahi napeana shukrani na Allah atie taufiki, na hakuna jambo lolote lilofanywa kwa ajili ya Mungu isipokuwa Mungu analetea baraka na taufiki na nuru inazidi kutapakaa. Sisi ambao kwamba tumejaliwa kuwa ni wafunguzi wa jambo kama hili, Allah aturuzukie ikhlas na atutakabalie, na zile changamoto ziwe ni zenye kutukomaza, zisiwe ni zenye kutufanya tukome kwa kile tunachokifanya.
Allahumma amin.
Mimi nakushukuru sana kakangu Sheikh Osman, na niko na wewe kama vile wewe uko na mimi, na tuko pamoja kama ukucha na kidole, wanasema pia kama mate na ulimi.
Shukran, shukran. Inshallah.
Lakini nakutakia kila la kheri. Sitasahau kupeana shukrani kwa cameraman na watu wa mafundi wa mitambo, ikiwa tunaongozwa na Idris Hassan, na hatujamsahau ndugu yetu Saidi ambao kwamba ilikuwa amenang'ana kurusha live, bila kumsahau Abdul Aziz, na nyote tunawatakia kila la kheri.
Together we can.
Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum, kullu amin wa antum bi khair.
Together we can.
Together we can, our unity,
Together is our success.
Helping others, the secret source to a happy life. Shukran.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.